Kama kwa maisha yako huwa unaota ndoto ya kurudi shule la msingi, unajiona umevaa uniform ya mtoto mdogo, umerudi shule ya msingi. Ndugu yangu, acha nikwambie, katika maisha yako una tatizo kubwa sana sana sana. Mungu akusaidie, Mungu akulinde na atembee pamoja na wewe, sababu ukiota ndoto ya kurudi shule ya msingi ama secondary school, nataka ni tafsiri katika ulimwengu wa roho, mtu huo katika maisha yake yanakaa ngumu sana tena sana. Akifanya kitu unakuta maisha yake yako ngumu, yaani akifanya kitu hafanyikiwi. Hata akifanyikiwa anakuja kujikuta maisha yake, ama akipata pesa fulani anakuja kujikuta pesa ile inapatana na mashida tofauti tofauti. Unakuja kujikuta amepatana na shida, amekuta labda yeye anakuwa mgonjwa ama watoto wake wagonjwa ama familia yake kwa ujumla. Unakuja kujikuta kuna kile kitu ambacho kinabeba zile pesa. Mwana wa Mungu, ndoto hii ya kurudi shule ni ndoto ngumu, tena ndoto mbaya sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo wewe kama unaota ndoto ya namna hii, mpendwa, kama unaota ndoto ya kurudi shule darasani, anza kufanya maombi sana, anza kutafuta mtu wa kukusaidia kukukomboa. Sababu hiyo kuna hiyo sasa pepo ama kuna hiyo roho ya umaskini ambayo inakunyemelea sana. Sababu hiyo roho ya umaskini ndiyo inapigana na ulimwengu wako wa roho ama inapingana na destiny yako ili usifanyikiwe. Na endapo ukifanyikiwa na endapo ukipata chochote kinapita kinapata mambo mengine ama mashida fulani. Ukipata pesa fulani unakuja kujikuta ya pesa hizo unapatana na mashida fulani. Ukiota ndoto ya namna hiyo, ama wewe kama unapendelea kuota namna hii, hizo ndoto za namna hizo ama namna hiyo, inakubidi kufanya maombi sana, ni kutafuta mchungaji ambaye anaelewa deliverance, anaelewa kisha kukomboa mtu kutoka katika ndoto ama ukombozi wa fikra, ili akusaidie kukukomboa, ili akusaidie katika maombi. Haleluya! Mungu akubariki, Mungu akulinde na Mungu akuonekanie katika ndoto zote ambazo huwa unaota siku kwa siku. Niliwaambia kwamba ndoto ni ishara moja ambayo sisi tunaongea na Mungu, ni ishara ya sisi na Mungu kwenye mazungumzo, inatusaidia kuzungumza na Mungu katika maisha. Acha nikuoneshe, ukiota ndoto ya namna hii unaweza kujikuta wewe ndio labda una pesa fulani ama uko kwa viwango fulani vya maisha, uko kwa viwango mbalimbali vya maisha, ukakuja kujikuta unaota ndoto hizo, lakini bado hata wewe mwenyewe haujapiga hatua yoyote. Unakuja kujikuta una pesa, lakini mwisho wa mwezi ukifika tu papa, unakuja kujikuta mamdogo ni mgonjwa, unakuja kujikuta shangazi ni mgonjwa, unakuja kujikuta majukumu mengine ya kuharibu pesa ile, na pesa ile ikiisha, kweli matatizo yanakwisha. Pesa tu kwa mfuko zikiisha, unakuja kujikuta na yale matatizo yanakwisha, yanasubiri mwezi ujao ili upate pesa zingine. Mungu sasa akutendee mema. Kama wewe uko miongoni ya watu ambao wanaota ndoto hii ya kuota wakirudi shule mara kwa mara, inafaa maombi sana zaidi na zaidi. Mungu akubariki na Mungu aendelee kukulinda. Shalom, shalom.